Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo usiku huu wa tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2024. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Philip Omondi. Tusonge mbele. Jaji Mkuu Martha Koome ameagiza maafisa wa mahakama wakiwemo majaji na mahakimu kutofanya vikao vyao vya kesi kwenye maeneo yasiyo mahakama rasmi kwa ajili ya usalama wao. Haya yanajiri baada ya wafanyakazi wa mahakama kote nchini kuibua hofu kuhusu usalama wa majaji, mahakimu na maafisa wengine wa mahakama. Ni kufuatia kifo cha hakimu Monica Kivuti aliyefariki baada ya kufyatuliwa risasi na afisa mmoja wa polisi katika mahakama ya Makadara. Innocent Ogaro anaarifu.
Idara ya mahakama na Wakenya kwa ujumla wanaendelea kuomboleza kifo cha hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti ambaye alipigwa risasi na afisa wa polisi Samson Kipchirchir wa daraja la inspekta katika mahakama ya Makadara. Sasa jaji mkuu wa mahakama Martha Koome ameagiza mahakama zote kuendelea na shughuli zao isipokuwa ile ya Makadara, akielekeza majaji na mahakimu kutumia mahakama za kielektroniki na kuepuka kufanyia kesi zao maeneo yasiyokuwa mahakama rasmi. Katika taarifa ya jaji mkuu Martha Koome siku ya Jumatatu, mahakama inashirikiana na mashirika mengine ya serikali ili kuhakikisha usalama katika majengo ya mahakama kwa ajili ya maafisa wa mahakama wakiwemo majaji na wafanyakazi wengine wa mahakamani. Maagizo yataanza rasmi siku ya Jumatano tarehe 19 Juni wakati mahakama zitakaporejea kwenye vikao, isipokuwa mahakama ya Makadara ambayo inafanyiwa tathmini ya usalama. Katika jitihada za kuboresha usalama wa mahakama, maafisa wakiongozwa na Jaji Stephen Radido, rais wa chama cha majaji na mahakimu Kenya, walisema pana haja ya kurekebisha taratibu za kuingia mahakamani, wakisema kuwa mahakama zote nchini zitabaki kufungwa kutoka tarehe 19 hadi 21 mwezi huu ili kupeana muda wa kuhakikisha usalama wao kote nchini.
That forthwith there must be strict adherence to security protocols and no objects unrelated to the business of the court or firearm other than that held by a designated officer of the court as shall be authorized by the officer in charge shall be allowed into the court premises or station.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amejibu wasiwasi wa usalama uliotolewa na mahakama akisema kuwa kitengo cha ulinzi wa miundombinu muhimu CIPU na kitengo cha ulinzi wa majengo ya serikali SGB cha huduma ya polisi ya kitaifa kitaendelea kutoa ulinzi mkali kwenye mahakama. Rais William Ruto amekemea vikali shambulio lililosababisha kifo cha hakimu Monica Kivuti, akielezea kifo chake kuwa jambo la kusikitisha, akisisitiza polisi kuendelea kuwa waaminifu kwa kiapo chao cha utumishi. Kulingana na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNHCR Roseline Odede, kifo chake hakimu Monica ni pigo kubwa kwa taifa. Wale waliowahi kufanya kazi karibu na Jaji Monica Kivuti wanamtaja kama mfanyakazi mchapakazi aliyetenda haki wakati wote. Innocent.